80% ya burden yetu kwenye sekta ya afya ni afya ya mama na mtoto. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yake na mwelekeo wa bajeti sasa, unaona tunahangaika na hilo tatizo kubwa.
Muda mwingi hospitali yetu ya Sengerema, kwa maana hospitali ya wilaya, ilikuwa imezidiwa na huduma za kupokea wagonjwa wengi sana kutoka maeneo mbalimbali.
Kama mlivyoona majengo yetu ya zamani yalivyo na ongezeko la idadi ya watu kwenye maeneo haya kwenye tarafa ya Nyanchenche kwa ujumla, lengo la serikali ni kufanya kituo hiki kutoa huduma zote ikiwemo zile za upasuaji.
Wana Mwanza ni mashahidi na, lakini pongezi kubwa ziende kwa Mheshimiwa Rais. Yeye ndio kinara wetu. Kuna watu wanahangaika sasa, kwa nini tunamtaja taja? Sasa utaachaje kumtaja mtu ambaye ndio anatoa maono? Kwa hiyo yeye anatoa, lakini sisi tuko tunamsaidia, tunaendelea kufanya kazi. Mimi niwaombe wote tushirikiane. Baadhi ya maeneo wananchi wamejitoa sana kiasi ya kwamba hizi kazi zinakuwa rahisi. Na nyinyi mmeona tukipita maeneo ya shule wananchi wanachangia, tukipita maeneo tunakuta wananchi wanajitolea wenyewe vifaa vya msingi. Sasa tutaleta maji, tutaleta mchanga, tutaleta mawe, tutafanya kazi za kujitolea. Mimi naomba Watanzania tuendelee na moyo huo. Maendeleo haya ni ya kwetu na sisi ndio wenye wajibu. Hakuna mjomba wala shangazi wa kuja kutubeba katika hili. Watu wanaweza kutusaidia, lakini watu wanasema kila msiba una mwenyewe. Huu msiba wa maendeleo yetu ni wetu wenyewe. Tumeshampata kinara Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hatuna haja ya kuona kwingine, tumfate, tufanye kazi. Lakini sasa hivi tulikuwa na kituo cha afya vile vile cha tatu cha Bwisya Ukara, nacho kinakamilika ndani ya mwezi huu, kinaanza kutoa huduma. Lakini sasa hivi tunaona Ukerewe tena tumepata hela zingine za kituo cha afya Muriti milioni 400. Lakini Ukerewe kule kule pale Muriti Aga Khan walitusaidia kujenga theater na kuboresha maabara ambazo zinafanya kazi na zimepata vifaa vyote. Muriti hiyo nimeshaitaja, lakini Kagunguli nako wameboresha theater inafanya kazi, na tumeona kwa kiasi kikubwa kwenye hospitali ya wilaya Ukerewe mzigo umepungua sana. Lakini ukitoka hapo ukija sasa Magu tena, ukiondoa Kaangara, kwenye awamu ya pili kituo cha Lugeye nacho kimepata sasa milioni 400 kwa ajili ya kuboreshwa na katika mpango huu wa kuboresha huduma za afya ya msingi. Lakini ukienda Nyamagana kuna kituo cha Igogo kimepata fedha, Igoma kimepata fedha, Buzuruga wamepata fedha milioni 400 wote hao. Ukija Buchosa, Nyakalilo wamepata fedha, Katungulu wamepata fedha. Awamu ya kwanza walipata fedha Kome ambacho kinaanza huduma sasa. Ukija Sengerema kwenyewe hapa Kagunga leo tuko wamepata fedha. Umeona? Lakini ukija tukaenda Misungwi wamepata fedha kule Koromije na kazi inaendelea vizuri tu. Ukienda Kwimba walipata fedha Maria na ujenzi unaendelea vizuri. Lakini ukija vile vile kwenye kwa niseme tu, ukija Buchosa vile vile ujenzi wa hospitali ya wilaya kufikia mwanzoni mwa mwaka kesho utaanza, hospitali ya wilaya itaanza kufanya kazi. Tunamalizia jengo la OPD na wodi zile za msingi. Lakini ukitizama vile vile wilaya ya Sengerema imeingia kwenye mkakati wa kitaifa wa kujenga hospitali za wilaya. Lakini ukienda hospitali yetu ya mkoa ya Sekou Toure linajengwa jengo kubwa sana la huduma ya mama na mtoto. Lakini huduma zimeboreka sana. Sasa hivi ukusanyaji wa mapato ya kielektroniki tumetoka milioni 26 kwa mwezi tumekwenda milioni 100 takriban na 50 kwa mwezi. Mapato ni makubwa sana. Imetupa uwezo mkubwa sana wa utoaji huduma na hamasa ya watoaji huduma imekuwa kubwa sana. Bugando huduma zimeboreka sana. Nyinyi wenyewe mnajua kituo chetu cha kansa kimeshaanza kufanya kazi na sasa hivi kiko katika level ambayo inatoa huduma zile zile zinazotolewa na kituo chetu cha kitaifa cha Ocean Road. Lakini kituo chetu cha moyo kimeanza kufanya kazi. Dialysis center ile kuwasaidia wenzetu wenye matatizo ya figo inafanya kazi. Tuko kwenye mkakati wa kuanzisha kituo kikubwa, kujenga jengo kubwa la matibabu ya moyo, Cardiac Center.
Kama ya Jakaya Kikwete hivi.
Kazi kubwa iliyobaki ni kutengeneza hizi njia za kutembelea na finishing kama mnavyoona huko ndani, kufix mabomba ya maji yaliyobaki na kadhalika. Ni kama 95%, bado 5% tufike mwisho. Na ongezeko la idadi ya watu kwenye maeneo haya kwenye tarafa ya Nyanchenche kwa ujumla. Lengo la serikali ni kufanya kituo hiki kutoa huduma zote ikiwemo zile za upasuaji. Kwa hiyo matokeo tunayoyategemea ni kwamba huduma zitatolewa hapa na kuwapunguzia wananchi usumbufu wa kwenda kwenye hospitali yetu ya wilaya kule mjini Sengerema. Lakini vile vile kule Sengerema impact itaonekana, maana wateja walikuwa wanatoka huku sasa hawatakuja huko tena. Huduma nyingi sana, almost kwa mahitaji ya kawaida ya wagonjwa na binadamu, 80% au 90% yataishia huku huku.
Baada ya muda mfupi ujao, kuna kazi ndogo zilizobakia. Ya kwanza ni kutengeneza walkway, na kazi ya pili ni kumalizia vitu vidogo vidogo vilivyobaki, kwa mfano mabomba na mambo ya umeme. Lakini mpaka sasa hivi tunapokuwa tunaongea, kituo hiki kimegharimu takribani milioni 416 mpaka sasa hivi, na bado tunaendelea kwa kazi ndogo ndogo zilizobakia. Lakini umuhimu wa kituo hiki ni nini? Kwenye tarafa ya Nyanchenche kuna maeneo mengi sana, na ukiangalia kituo hiki kiko mbali sana na kutoka halmashauri ya wilaya Sengerema. Ni kituo ambacho ni kama conduit ya watu wengi wanaotoka tarafa ya Nyanchenche, lakini wakati huo kuna majirani zetu wa Geita. Unapokuwa na huduma nzuri kama hizi, lazima wajue na jirani zako, kwa sababu fedha iliyokuja hapa ni fedha ya serikali iliyoletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunaamini kwamba Watanzania watakaotibiwa hapa si wa Sengerema tu, ni pamoja na maeneo mengine ya jirani. Na lengo lingine la kituo hiki ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu muda mwingi hospitali yetu ya Sengerema kwa maana hospitali ya wilaya ilikuwa imezidiwa na huduma za kupokea wagonjwa wengi sana kutoka maeneo mbalimbali.
Sana Rais wetu Magufuli kwa kutuletea huduma hapa Kagunga. Tumepata sasa huduma za karibu. Tunamshukuru sana Rais wetu Magufuli.
Tumefurahi sana kupata tukinanili huduma ya hapa ya karibu, itatusaidia sana, yaani tutafurahi mno, maana usafiri tulikuwa tunahangaika kuongezewa damu, kupewa operation mpaka Sengerema, lakini sasa hivi tumefurahi mno kujengwa hili nanili jengo la kupata nanili huduma kubwa kama vile upasuaji na kuongezewa damu.
Tunachoishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kutuletea kituo cha afya karibu, naishukuru sana. Kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanahangaika kidogo kwa sababu huduma ilikuwa chache kidogo, lakini kwa sasa